Na Bigi, bwana Bigi, mambo vipi?
Dai bana, safi mzee.
Mbona kinyonge sana kaka?
Hamna unyonge hapa, vibe kama lote.
Au si?
Hamna unyonge.
Bwana, ushindi mwembamba mwingine tena kwa Simba Sports. Wengi hatujazoea kuiona Simba ikiwa katika hali hii. Kunani ndani ya Simba?
Sio mwembamba, ugumu tu wa game umepelekea kwamba tumepata goli moja, lakini pia ni game ambayo ilikuwa tafu na kama unaifuatilia Namungo ni timu ambayo yenye ushindani. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kwa wachezaji wetu wamejituma kwa kiwango chao, kwa uwezo wao na mbinu za mwalimu zimepelekea tumepata ushindi wa goli moja. Target ni pointi 3 na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeondoka nazo, ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Umeutizama mchezo dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Yeah.
Namungo alikuwa bora kiasi gani mpaka Simba ameondoka na ushindi wa bao moja tu?
Namungo walikuwa bora kwa kiwango chao, lakini pia Simba nasi tulikuwa bora kwamba umeona nafasi nyingi tumetengeneza, lakini hatukubahatika kushinda. Lakini pia na imani nafasi iliyotengenezwa ya kupata goli tukapata goli, ni swala la kushukuru. Narudi pale pale kwamba game ilikuwa tafu na ushindi wa goli moja sio mbaya, kwamba kulingana na timu tuliocheza nayo, kwamba hata kama kulikuwa na makosa ya hapa na pale timu yetu imefanya, lakini nashukuru nafasi ya goli tulioipata tumeitumia vizuri, tumewini, tumepata pointi 3. Yaani hiyo ndo target kubwa. Mimi nadhani swala la migoli mingi, mi triki mingi, minini, mipira kuondoka nao wakina Fili, time itafika wataibeba sana tu.
Kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, pressure ndani ya Simba ni kama vile inaongezeka. Simba inavyocheza sasa hivi, mashabiki baada ya kushangilia ni kama mnaanza kuzomea, hasa zikipigwa back pass nyingi. Kuna shida gani?
Mimi na imani kuna kitu kimoja, kama mashabiki wanaongea aliyakuwa timu pengine haijafungwa ni jambo zuri, kwa sababu tusije tukasubiria siku tuanze kufungwa ndo tuanze kutoa maneno. Hata wachezaji nao kama tunapata ushindi wajue kwamba wana Simba wanataka nini, kwamba wana Simba wao wanataka ushindi, ushindi na pia wanataka mpira mzuri. Isije ikaona kwamba wanashinda wakabweteka. Kwamba mimi nashukuru kwamba kama sisi mashabiki tunapaza sauti zetu kuongea kwamba sawa tumeshinda, lakini hatujalizishwa na kiwango. Kwa hiyo wachezaji na viongozi kama watusikia, nadhani kuna motisha fulani pale tunapelekea kwamba vibe liongezeke, mpira mwingi sana upigwe, kama kuna mapungufu kweli yarekebishwe. Kila mwana Simba anahitaji furaha, na furaha sio ile ya tia maji tia maji, yani furaha ya uhakika kwamba tuwe na watu wa kazi na tupate ushindi kila game na tuonyeshe kiwango kizuri, maana tupo kwenye mashindano makubwa sana, na ndio maana tunakuwa na wasiwasi endapo unaona timu yetu ina perform kiwango cha chini hali ya kuwa tunaelekea katika mashindano makubwa. Ndio maana unaona kila mshabiki anakuwa na pressure, na kwa sababu sio kama tunaogopa kwa nini tumemfunga EF goli moja au Namungo goli moja. Hao ndo wanajeshi wetu ambao tunakwenda nao kwenye group stage. Kwa hiyo tunahitaji tukiwaona wakiwa wa moto sana. Kwa hiyo sisi tunapelekea kwamba kuwaomba na kuwapa yani kuwatia moyo na kuwaongezea nguvu ya kufanya kazi, kwamba mashabiki wanapenda hivi hawapendi hivi. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba kama unaona ushindi mwembamba wa goli moja alafu mashabiki wanalalamika, sio kulalamika tu, bali wanapelekea kwamba wasije wakabweteka, kwamba tunapokwenda panahitaji nguvu sana, panahitaji morali sana ili kuweza kufanya vizuri, hatutakiwi kwenda kinyonge. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba kila mwana Simba kikubwa anapenda kuona Simba ikishinda. Kama leo tumekuja tumeshinda, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumechukua pointi 3 na imani kwamba viongozi, benchi la ufundi linaona penye mapungufu yatazibwa, yatarekebishwa, kila kitu kitakaa sawa kwa wakati.
Unavyosema hivyo, kuna msemo unasema unapojisifu una mbio uangalie nani anayekukimbia.
Yeah.
Huenda aina ya timu ambazo mmekuwa mkikutana nazo kwa kipindi cha karibuni nazo pia ni timu bora, kwa maana hakuna timu ambayo inaingia uwanjani na ikasimama tu Simba icheze mpira peke yake.
Yeah.
Uliona hilo na kuwa kama ni sababu.
Ni kweli, ndio maana game ya juzi niliongea kwamba ukizungumzia kama EF ni timu ambayo imejaza mapro, wachezaji ambao washapita vilabu vingi hapa Tanzania ambao wana uzoefu na ligi, kwamba hata wenyewe wanakuja kwamba wanataka washinde, ikiwezekana hata wapate sare. Lakini ndio maana unakuja kuona game inakuja kuwa ngumu. Leo umeona Namungo ina wachezaji karibia wote ni wachezaji ambao washapita vilabu vikubwa, ni wachezaji ambao wana uzoefu, hawaiogopi Simba, hawamuogopi mchezaji wa Simba. Kwa hiyo wanakuja kupambana, ikiwezekana washinde au wapate suluhu. Lakini kutoka na timu ya Simba ni timu kubwa na ni timu bora, kwamba tunapambana tunapata ushindi, na ndio maana nasema vipi, ushindi wa goli moja unakuja kutokana na ugumu wa timu tunazokutana nazo. Ndio maana Mtibwa alikuja alikula goli 5. Kwa hiyo nipende kusema japokuwa tunashinda, lakini kwamba ushindi wa goli moja pia sio ushindi mwembamba, na hata kama kuna mapungufu yaliyopo ndani ya timu viongozi wanayaona. Nadhani wakati utafika, muda ukifika, yatafanyiwa marekebisho, kila kitu kitakuwa sawia tu.
Bigi, sio kwamba makali ya wachezaji wako, wapambanaji wako tayari yamepungua?
Hamna makali yaliyopungua, kwamba mimi napenda kusema wanaopata nafasi wanacheza. Kikubwa labda tunawakosa waliokuwa majeruhi ambao wangekuja kupelekea nguvu ya kuongeza pale, ili mradi tulikuwa tunapata magoli mengi. Na imani kila alokuwa katika majeruhi akipona akija kuungana na timu, labda kama hivi Chama kamaliza leo adhabu yake, anakuja kuungana na timu, nadhani Mambo mazuri yanakuja na mbele kuelekea dirisha dogo na kuelekea kimataifa. Kuna mazuri zaidi ya haya tunayoyaona leo, na imani juu ya hilo.
Mna miss kiasi gani Clatous Chota Chama?
Mwamba wa Lusaka ana umuhimu sana kwamba mimi anapokuwa uwanjani na imani kama ndipo kama yani yule mmoja sawa na wachezaji watano. Kwa mimi uwepo wake uwanjani huo unanipa imani sana kwamba na imani kwamba game inaweza ikaamuliwa dakika yote. Kwa hiyo ninapomkosa kiukweli niseme kwamba ninapomkosa Clatous Chota Chama kwamba kuna hali fulani ya unyonge inakuwepo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwenye game tatu tulizomkosa tumeambulia pointi 7, tumepoteza pointi 2 na imani anarudi katika game ijayo, nguvu ataiongeza, pira litarudi, litapigwa pira kubwa sana na magoli mengi yatakuja.
Umemwona Victor Akpan leo akicheza kutoka sabu.
Yeah.
Kwako wewe ni mchezaji wa aina gani, na kwako unahisi labda ni mchezaji ambaye anakidhi mahitaji ya Simba kuelekea michuano ya klabu bingwa?
Ni mchezaji ambaye amekuja anaandamana na majeruhi na bado hajatuonyesha kile ambacho kila mwana Simba alitegemea kutoka kwake. Kwa hiyo namwambia kwamba namwombea kwa Mungu amuondolee majeruhi, lakini pia ajitume kwa sababu wana Simba wanataka sana kuona kazi ikifanyika. Kama anapata nafasi basi afanye kazi kweli. Wewe ukifanya kazi hamna mtu atakayekulaumu. Kila mwana Simba anapenda kuona mchezaji anayepewa nafasi aitumikie kiweledi mkubwa sana. Ukifanya vizuri watakupigia makofi na ukikosea watakulaumu. Ndio Simba jinsi tulivyo.
Mmekuwa na utamaduni pale ambapo Kibu Dennis anapofanya vibaya watu mnanyanyuka, mashabiki tunaona mnanyanyuka na kupiga kelele. Kuna shida gani kati ya mashabiki wa Simba Sports na Kibu Dennis?
Narudi pale pale kwamba hakuna mshabiki mwenye chuki na mchezaji. Kila mshabiki anapenda mchezaji afanye vizuri. Hata Kibu akifunga watu watainuka watashangilia, na akikosea watu watainuka watalaumu kwamba anachotakiwa kufanya mchezaji ni kufanya kile ambacho mshabiki anapenda. Ni kama wewe ni beki basi hakikisha kwamba unazuia, na kama wewe ni forward, ni mshambuliaji, hakikisha kwamba nafasi unaipata unaitumia vizuri, kama kufunga ufunge. Hakuna mshabiki atakayekutukana wala kukulaumu kwamba washabiki wanahitaji mambo mazuri kutoka kwa mchezaji. Ukiyafanya watakufurahia, usipoyafanya watakulaumu. Ndio sifa ya mshabiki. Yes.
Bigi, unaamini ya kwamba Simba hii ipo siku mtarejea katika hali ambayo mmekuwa nayo zamani ya kumpiga mtu 3, 4 mpaka 5?
Sio tutarejea, yani ndio maana rudi pale pale kwamba utakavyokuja ndio utakavyopokelewa. Ukija kama Mtibwa unakula 5, ukija kama Ihefu utapigwa 1, ukija kama Namungo utapigwa 1. Lakini na imani ni ugumu wa ligi, timu tunazokutana nazo ni ngumu, lakini Simba yetu ni timu bora ambayo kama ina mapungufu ni madogo sana, ambayo watafanyia marekebisho tutakuwa bora zaidi ya hapa. Sisi ni bora, lakini baada ya kufanyia marekebisho sehemu kwenye mapungufu tutakuwa bora zaidi. Ndio hicho ninachokizungumza mimi.
Sawa sawa, bwana, nashukuru sana kwa muda.
Asante sana, asante.